Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji wilaya yetu Nyamagana, lakini ndugu katibu wa Chama cha Waigizaji mkoa na uongozi wako mzima, katibu wa Chama cha Waigizaji wilaya ya Nyamagana, lakini wadau wa jambo hili kubwa, na wazungumzia VOT pamoja na Tigo, bila kukusahau afisa utamaduni wa jiji la Mwanza kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mwanza, ambao na wao kwa namna yoyote ile ni wadau nambari 1 wa jambo hili, kwa maana sanaa na mambo mengine yote yanayohusu burudani yako chini yao. Ili tuendelee na tufanye vizuri, ni lazima tuwe na kibali, na kwa kuwa na kibali hicho tumekuwa na kibali, lakini zaidi tumekuwa na wewe mwenyewe ambaye ni kibali. Bwana akubariki sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu wa Jogging Clubs, kianza na mdogo wangu Bihemo kwa namna ya kipekee kwa kazi nzuri, lakini kwa kukubali kushiriki tukio hili. Hongereni sana kwa moyo huo na muendelee hivyo. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu na mdogo wangu Swedi. Sasa unajua Swedi ni mdogo wangu, lakini nilikuwa huwa nikimwangalia mara zote sikuwahi kujua kama na yeye ana pumzi ya kushindana na mimi. Lakini nimegundua kumbe yeye yuko fiti zaidi yangu, na mimi nitajitahidi ili niendelee kuwa fiti. Nimefurahi sana kuwaona, lakini hongereni sana Wasafi Jogging pia na TSG kwa kushiriki pamoja na wasanii wenzenu. Kimsingi michezo hii yote lengo lake kubwa mahususi ni kuwaweka watu pamoja, kujenga afya, umoja, ushirikiano, upendo, lakini kudumisha mahusiano ambayo mwisho wa siku yanajenga. Na ukitaka ujue umuhimu wa makundi yote haya kwa taifa, kwa wilaya, lakini hata kwa ajili ya mustakabali wa ustawi wa mji wenu, ni namna ya zile nyimbo za hamasa zinazoimbwa wakati mnakimbia, wakati mnademadema kidogo. Hongereni sana kwa ushirikiano na jambo hili kubwa sana. Nikushukuru sana mkurugenzi wa VOT kipekee kwa namna ambavyo mmekuwa walezi wema wa kundi hili la wasanii. Kwa namna tofauti tofauti mmekuwa walezi bora na sahihi kabisa, na kiukweli inawezekana nyinyi ndio mkawa chachu ya kunivutia mimi, lakini pamoja na kwamba mimi hawa ni wananchi wenzangu na wao ndio matajiri zangu na mabosi wangu, inanipasa nifanye kwa niaba yao, si ndio eh? Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuungana na sisi toka asubuhi, na wakati tumeanza kukimbia nilichukulia hii ngoma poa hivi. Sasa baadaye nikaona ile ruti niliyokuwa nasimuliwa jana, mbona kama sio yenyewe hii. Kila nikienda naona imebadilika, imebadilika, nikasema hapa nikianza kuuliza hapa itakuwa mtihani, acha nikomae mpaka mwisho. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini nilivyomwona Bihemo nikajua Bihemo bana akinionaga anafanyaga makusudi. Yani anaweka ruti za kutosha, nyimbo za kutosha. Sasa Swedi kila nikimwangalia, jamaa mbona ana kitambi huyu, lakini ananipeleka tu, sitakuwa aibu hii leo. Lakini nimekomaa, nimemaliza wanangu vizuri, au sio? Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa wewe pamoja na timu yako nzima. Kama ulivyosema kwenye risala yako, tumekuwa pamoja mwaka jana wakati tumeanza kutoa tuzo ya hamasa. Tulisema tushtue alafu tuone mwamko, na yale niliyoyasema pale nilijua yatakuwa yameishia pale, lakini niwapongeze kwa kuwa wafuatiliaji na kuamua kulifanya jambo litokee. Na kwa hakika jambo hili ni jema, na sisi tunataka tujitofautishe kidogo. Leo tuko kwenye siku maalum kabisa ya uzinduzi wa tuzo za wasanii wa filamu kwenye jimbo letu la Nyamagana. Ninaamini hii ndio itakuwa safari, na safari hii inawezekana hata siku ya tuzo tukapanua wigo. Kwa mfano leo niwapongeze sana wasanii wote waliopata nafasi ya kutuburudisha hapa, kuanzia waigizaji wa sauti, waimbaji wa mashairi, lakini wale ambao wameigiza hapa mwisho.
Na ndugu mkurugenzi, kaimu mkurugenzi na afisa utamaduni wa jiji letu la Mwanza, hivi vikundi vya leo kwa wewe ulivyoviona na ubora wao na namna walivyofanya kitu hapa, waweke kwenye nafasi ambazo wewe utaona inafaa, na siku tutakayokuwa tunatoa tuzo ile siku maalum yenyewe katika shughuli zile mbalimbali, hivi vikundi vinne leo tutavipa tuzo ya sifa, lakini hii itakuwa ya hela, hii haitakuwa tuzo ya karatasi, si ndio? Hii itakuwa ni mchuzi. Mmefanya kazi nzuri hapa. Mimi sitaki kusema aliyefanya vizuri zaidi nani na kuachia wewe mtaalamu. Halafu tukutane nao mwezi wa 9 ambao sio mbali, wiki ijayo tarehe 1 inaanza ile wiki nyingine, halafu mwezi wa 9 pale katikati mambo mengine yatakuwa mazuri. Mmefanya kazi nzuri na hii imeonyesha mko bora kabisa, na mkipewa muda wa kujiandaa, sisi Mwanza ni kiboko bana. Sisi Mwanza ni kiboko na tunaweza. Juzi nilipata slogan moja nzuri sana. Mnasemaje ile makusudi makusudi? Mnaielewa hii? Nataka niiseme hii kwa sababu tunapotaka kufanya jambo kubwa ni lazima kwanza, ili uwe msanii mzuri ni lazima nidhamu yako iwe juu, si ndio? Nimependa sana yule kakaangu hapa, hemu anyoshe mkono kule aliko, anyoshe mkono yule pale. Wote mliokuwa mnamtazama hapa, namtaja yeye tu, lakini wengi kwenye lile kundi wamefanya vizuri, ila nimeamua nimtaje yeye kwa sababu ya mfano naotaka kuutoa. He is a real man. Pigieni makofi mengi sana yule jamaa. Lakini ili tuweze kufikia malengo tuliyokubaliana na malengo ambayo mmejiwekea, nidhamu lazima iwe namba moja. Sasa mimi nilikuwa najaribu mwenyekiti kuangalia kwenye risala hapa, nikawa naangalia ile namba ya namna ambavyo chama kimeanza. Tunataka tuende vizuri mzee. Namna ambavyo chama kimeanza na wanachama 68 na leo tunakadiriwa kuwa 300. Lakini nikawa nawaza ile namba ya wale watu 300, nilikuwa naitafuta nusu yake ya wasanii peke yake. Hapa sijaiona. Si ndio? Maana yake ni nini? Ule msemo wangu wa wale jamaa wa bodaboda, ile makusudi makusudi. Si ndio? Nikisema makusudi makusudi, nyinyi mnasema makusudi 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 makusudi, kutokuhudhuria vikao, kutokushiriki matukio, kutokupendana, kutokuwa wamoja, kutokuendelea. Kwa hiyo kila jambo tunafanya makusudi, ndio maana hatufanikiwi. Jipigieni makofi makusudi makusudi. Kwa hiyo mimi natamani kuanzia leo makusudi makusudi yetu iwe ni kuhudhuria vikao, kuwa wamoja, kufanya kazi kwa bidii. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupa fursa. Na mimi nataka niwahakikishie tukio hili la tuzo za filamu mlipange kwanza, afisa utamaduni tarehe yake ipangwe mapema. Mimi kama mbunge wenu tutaleta mgeni mzito kwa tukio hili. Tutaleta mgeni ambaye anastahili kuwepo kwenye tukio hili. Na mimi natamani kwa kushirikiana na wadau wakiwemo Tigo, nimewaona hapa, nitaongea pia na wao vizuri, lakini VOT, halmashauri ya jiji la Mwanza, mimi mbunge na wadau wengine ambao tutawaomba, tunataka tufanye tukio kubwa litakaloacha alama, si ndio? Litakaloacha alama. Nishukuru sana kiongozi kutoka wilaya yetu jirani Nyamagana, najua inaweza Ilemela, najua inawezekana wao wamepiga hatua na yeye ametushangaa hapa. Simemsikia ametushangaa hapa au hamkusikia? Sitaki kurudia, lakini ametushangaa hapa. Sasa lazima tufanye kitu kikubwa. Si mnajua Ilemela ni wanetu? Sasa nyie hamsikii vibaya kwenda kujifunza Ilemela. Si wao waje wajifunze hapa, lakini tunakuja kujifunza brother. Aliyetangulia katangulia, aliyeanza kaanza, au sio? Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutafanya vizuri sana, na mimi napenda haya mashirikiano.
Sisi ni wilaya moja, sisi ni mkoa mmoja. Ukifanya vizuri Nyamagana, umefanya vizuri Ilemela. Ukisimamisha hao wazee wa jogging hapa, unaweza kukuta wote humu kuna Nyamagana, kuna Ilemela, kuna wapi. Yaani hii ni familia, semeni familia. Kwa hiyo leo tukiwa kwenye siku maalum ya uzinduzi, kwanza nikuhakikishie mimi nimekubali kuwa mmoja wa wadhamini wakuu watakaosababisha jambo hili litokee, tena litokee kwa ukubwa kweli kweli. Kadri tutakavyolipanga, kadri tutakavyotengeneza vizuri wadau, lakini wadau wa kwanza lazima muwe nyinyi wenyewe. Na ile siku ambayo mmekubaliana kwamba itaanza na shughuli mbalimbali, inaweza ikawa leo kuelekea tuzo, halafu tuzo zikawa kesho yake, au ikawa leo halafu ikawa baada ya muda gani, nyinyi wenyewe mlione, lakini lisiingiliane, ili tutoe nafasi ya watu kujiandaa. Hawa wazee wa jogging hapa wako hapa na wenyewe tunatamani siku hiyo kuanzia asubuhi wawe na nyinyi, halafu tupige bonanza la kutosha. Kama ni tuzo zitakuwa wiki inayofuata iwe hivyo, au kesho yake iwe hivyo, lakini lazima kuwe na mwendelezo wa matukio mazuri. Kwa kusema hayo, nataka niwahakikishie kwamba swala la mashirikiano, ofisi ya mbunge na wasanii, ofisi ya mbunge na vijana, ofisi ya mbunge na wananchi, ni swala ambalo halina mjadala. Hakuna mbunge bila wananchi, hakuna mwakilishi bila wanaokwenda kuwakilishwa. Ninyi ni sehemu nambari 1 ya kutumia vizuri fursa za mbunge, na mbunge peke yake hawezi, lakini kupitia wadau wengine ambao anao ndani ya wilaya anayoiwakilisha na maeneo mengine. Ni lazima tufanye hivi kwa sababu tunatamani vijana wapate shughuli za kufanya, vijana wawe bize. Naamini leo amesema hapa ndugu yangu, mchawi peke yake ambaye atatuvusha ni mazoezi, bidii na kujibidiisha kwenye kila kazi tunayoifanya ili tupate matokeo yaliyo bora. Baada ya kusema hayo, bila kuwapotezea muda, nirudie tena kusema niwashukuru sana kwa umoja wenu ndugu zangu wa jogging. Nyinyi tuna deni na mimi, si ndio eh? Na mimi nataka tuwe na jogging kubwa ya watu kama 500 hivi, kubwa kubwa kabisa. Na hii tutaifanya. Tukimaliza hii tunapiga bonanza jogging la kutosha la watu kama 500 hivi. Kwa hiyo msiwe na pressure, hii mlichukue na mnisumbue sana ili tuweze kuvuka. Afisa utamaduni, ili na kuachia wewe na lenyewe lianze kupikwa. Tunataka watu tuwe busy lakini motivated kwa kila jambo ambalo tunalifanya, kwa sababu hakuna namna. Mjini hapa shughuli ziko kila siku. Yani hapa likilia pap, ukipiga simu moja hapa kwa Bihemo, kwa Swedi, unapata vijana 3,000 2,000 kwa muda wa dakika chache tu. Tunataka vijana walio active namna hiyo. Sijakuwa sana kwenye hizi mambo, lakini natamani kama niingie mzima mzima sasa hivi. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wa chama cha waigizaji wilaya yetu ya Nyamagana na wakubwa wetu kutoka ngazi ya mkoa, lakini majirani zetu kutoka Ilemela, niseme mimi sasa niko tayari kufanya uzinduzi wa tuzo za filamu wilaya ya Nyamagana 2024 ambazo leo tu mimi nitakuwa mgeni rasmi, lakini siku ya tukio na waahidi tutaleta mgeni rasmi mwingine na mkubwa. Na baada ya kusema hayo, leo pia tunayo nembo ya Nyamagana Film Awards, nembo ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya tuzo, lakini pale chini kuna kauli mbiu inayosema sanaa ni ajira. Bwana awabariki sana. Tuzo zimezinduliwa rasmi. Ni imani yangu, limezungumzwa hapa swala la changamoto tunazokabiliana nazo. Kwanza niwahakikishie afisa utamaduni huko hapa ili kuondoa ule umimi na ufulani. Mwenyekiti amesema vizuri, nisisahau hili, wao ni sehemu ya wasanii. Kwa mimi nakuachia wewe kama afisa utamaduni, muhakikishe inapatikana timu bora ya majaji itakayofanya kazi kwa uhuru na haki na bila upendeleo.
Kwa hiyo ukishawatafuta tutajua namna ya kudili nalo. Lakini zile changamoto zingine ambazo zimesemwa hapa, posho za kuwalipa majaji, changamoto ya kupata wadhamini, lakini wanakamati kutokufika kwenye vikao, hii ni makusudi tu. Si ndio jamani? Hii ni makusudi tu. Hapo inasemwa changamoto kubwa ni wakati kutokana na kamati kukosa fedha za uendeshaji wa tukio na kupelekea wanakamati kuendesha jambo hili kupitia fedha za mifukoni mwao. Kwanza huo ndio msingi wa uongozi. Yaani ukisha kuwa kiongozi kwanza lazima ukubali kufanya nini? Kutoboka. Na ili utoboke ni lazima wenzako wakuamini. Sawa? Na kutokufanya hivyo na yenyewe ni makusudi tu. Kwa mimi nayabeba haya la posho za majaji, kuhakikisha wadhamini wanapatikana. Lakini la mwisho, mimi nataka watu wahudhurie kikao. Mwenyekiti, mkihudhuria vikao, mimi nikawa napata column, kaambiwa leo tuko 15, leo tuko 10, najua sasa shughuli hii inawezekana. Hapo na mimi naweza kuanza kufikiria pamoja na wadau wengine, si ndio jamani? Sasa kamati ina watu 10 alafu kila siku wanahudhuria watatu, jambo linaendaje? Haliwezekani. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba tumezindua uzinduzi wa tuzo za filamu Nyamagana 2024. Bwana wabariki, asanteni sana.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Buzz Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Buzz Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.